Wazazi, baba na mama, leteni watoto kwa Bwana, leteni watoto kwa Bwana. Wazazi, msimame muje, dakika zangu ni chache mno. Mwenyekiti amekaa muda mrefu, anahitaji kutoa neno la Mungu alilopewa. Wazazi, amkuzaa hapa mwaka huu, mbona amuji? Hamkupata watoto jamani mwaka huu? Kama mmewapata muwalete. Baba na mama, muje kwa upesi na kwa haraka. Baba na mama, baba na mama, ni muda wa ibada. Moyo wangu unauma sana, moyo unauma. Ni saa za kumwinua Yesu sasa mahali hapa, na tuko nyuma ya wakati zaidi na zaidi. Asante kwa kuleta watoto kwa Bwana. Nendeni, endeleeni kuleta watoto, endeleeni, mpandeni mpaka ngazi hapo hapo, basi tosha hapo, msije zaidi hapo hapo, wengine waje nyuma yenu. Njooni mulete watoto kwa agizo la Bwana. Wachungaji wote wawe tayari, nitawaita. Wazee wa kanisa muwe tayari, nitawaita. Tushirikiane katika ombi hili. Leteni watoto. Mama, mbona we badala ya kuleta unakwenda naye wapi? Yule mbona yule ana mtoto anamrudisha kule? Kuna pasta mwingine kule. Ah. Oh. Alafu muje na sadaka za shukurani vile vile, msisahau. Shemasi mmoja andaa chombo cha sadaka, wakati wakitoka watakuwa wanatoa. Jamani, mmekamilika. Mama alikutoroka. Haya, asante sana. Ukiwa kwa watoto si unaenda naye? Haya, wamefika wote. Asante. Basi ndugu zangu, tufungue katika kitabu cha Mathayo sura 18 haraka haraka. Mathayo 18, sitakuwa na muda hapa. Mathayo 18 tunafungua, usome Biblia inavyosema. Mstari wa kwanza. Saa ile ile wanafunzi wakamwendea Yesu akasema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yesu akaonyesha mfano, akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Andiko hilo ndio linasababisha kanisa la Waadventista wa Sabato linapokea watoto wadogo. Andiko hilo linawachoma sana Waadventista, linataka muzae, mkimaliza mnawaleta watoto kwa wachungaji na wazee ili wapokelewe. Yesu naye huduma hii aliifanya. Yeye hakubatiza watoto. Ndiyo maana kanisa wala Biblia hairuhusu kubatiza watoto wadogo. Yesu akubatiza, hata yeye mwenyewe akubatizwa akiwa mtoto. Yesu alibatizwa akiwa mtu mzima, akaenda mwenyewe kwa Yohana Mbatizaji katika mto wa Yordani akaomba ubatizo. Yohana alitaka kumzuia. Yesu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kufanya hivi ni kutimiza haki yote. Ndipo akambatiza Yesu akiwa mtu mzima anayejitambua, anayeamini. Na kanisa hili linamfuata Yesu alivyofanya. Natoa fungu la pili ili laweza kuwa zuri pia kama hilo. Kitabu cha Marko sura hii ya 10, 10 na ngapi hii? Tuitumie hii sura hii sasa, msikilize.
Basi mstari wa 13 sura ya 10, akamletea mtoto wadogo ili awaguse. Hawakumpelekea ili awabatize, awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie. Kwa hiyo wazazi, mmefanya vizuri sana kuleta watoto wenu. Mmemleta hawa watoto, mleta kwa Yesu, msiwazuie. Anasema kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Hawa ni watoto wamekubaliwa na Mungu, ila sasa kwa umri wao hawabatizwi. Kukubaliwa wamekubaliwa, na tunawaweka mikononi mwa Bwana aendelee kuwalea, kuwatunza, kuwaponya, kuwakuza, kuwapa elimu, kujua ufahamu wa kimungu. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Aliwakumbatia tu, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa kuwa Yesu hakubatiza watoto, kanisa la Waadventista wa Sabato alibatizi watoto, linafuata Biblia inavyosema na Yesu alivyosema. Mwisho kabisa, Luka sura ya 2, mwisho kabisa, Luka sura ya 2, mwisho kabisa, anasema maneno haya. Sura ya 2 mstari wa 22, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye Yesu hata Yerusalemu wamuweke kwa Bwana. Kwa hiyo mmeleta watoto ili muwaweke kwa Bwana. Na ukisoma fungu la 25, na tazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiutarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi wakamleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mkononi mwake akamshukuru Mungu. Kwa hivi ni desturi ya Biblia kuleta watoto kwa Bwana waombewe, wapate baraka, wawekwe mikononi mwa Bwana. Yesu aliwekwa mikononi mwa Bwana. Wazazi, na waomba hivi mlivyofanya muendelee hivyo, hata mwaka kesho mkiwa mmepata wengine mlete. Muko tayari kuwalea hawa watoto kama ipendezavyo katika Bwana? Muko tayari kuwahudumia katika maisha matakatifu, kuwaleta kanisani wajifunze kama watoto wengine, kuwanunulia lesoni za watoto, kuwaleta kila Sabato waje kwa Bwana? Je, muko tayari kufanya nao maombi nyumbani na kuwafundisha neno la Mungu? Je, muko tayari kuwapa chakula bora cha kuwatia nguvu, kukinga miili yao na kuwapa nguvu? Je, muko tayari kuwapa chakula cha kuwakinga miili yao? Muko tayari kuwanunulia lesoni na kuwaleta katika mafunzo ya watoto wadogo? Kama mko tayari, muinue mikono yenu. Dr. Daudi Ndekeja ndiye atakayeomba. Haraka haraka, wachungaji, wazazi, tafuta nafasi mpige magoti chini. Kila mzazi wekeni mikono juu ya watoto wenu kulingana na maelekezo ya Wizara ya Afya na wataalamu wa afya. Misongamano na kukumbatiana haikubariki. Wachungaji watainua mikono juu, alafu Dr. Pastor Daudi Ndekeja ndiye ataomba kwa niaba yetu. Tumeweka mikono yetu juu na ninyi la imani itakubalika. Wazee wa kanisa wako wapi? Mbona hakuna hata mmoja? Mupo?
Wazee wa kanisa, hata hapo mnapiga magoti, mnainua mikono, na sisi tunapiga magoti sasa. Tupige magoti, tunainua mikono sasa. Pastor Dr. Omba.
Niombe kanisa mkae vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri. Ya, mmerusha miguu wengine, kaa vizuri, tunakwenda mkao wa maombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, Mungu mkuu, Bwana muumbaji wa mbingu na nchi na viumbe vyote, Mungu wa wanadamu, twalihimidi na kulitukuza jina lako saa hii njema ya makambi. Wana watoto wa kiume na wa kike uliowapatia watu wako wamekuja mbele zako. Wazazi hawa uliwabariki kutunga mimba na kuilea mimba na kutoka salama watoto hawa. Jina lako Baba litukuzwe sana.
Amina.
Na kwa kutambua ya kwamba hakuna mtoto anayetoka kwa mwanadamu bali anatolewa na Mungu, wameheshimu na kukubali kuwaleta kwako. Baba, wapokee, ugonge muhuri juu ya vipaji vya watoto hawa, wafanye kwa wako milele hata katika ufalme wako.
Amina. Amina.
Bwana wa mbinguni, wajaze Roho Mtakatifu watoto hao wadogo, wakakuwe katika hekima na kimo, wakimpendeza Mungu na wanadamu.
Amina.
Wataishi katika ulimwengu wa dhambi, ulimwengu wenye adha nyingi na magonjwa na pepo za kila namna. Wachungaji na wazee wa makanisa na kanisa lako, twaomba wafunike na kivuli cha amani na uzima na afya njema, wakakue wakilitukuza na kutumikia, wakatenda majukumu mbalimbali katika maisha yao, wakipeleka kazi ya neno la Mungu katika sehemu zote za mapito yao, na baada ya maisha haya wakaribishe katika ufalme wako.
Amina. Amina.
Bariki wazazi wao wa kiume na wa kike, watunze na kuwabariki, wapatie chakula na mahitaji mengine ya elimu na maongozi yote. Tunaomba ulibariki kanisa katika kusaidia kulea, bariki na taifa, serikali inaposaidia katika malezi, taifa hili kubwa dogo likakuwa katika neema yako.
Amina.
Basi ruhusu waenda, shetani anapowavamia usiku wa mchana, umkemee kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakinge na hatari zionekanazo na zisizoonekana, wakinge na jicho baya na kidole cha uovu, waepushe na dhambi na hali mbaya.
Amina.
Linda mahusiano katika nyumba zao wanapokulia, na baada ya maisha haya sote tukaingia katika ufalme wako. Tunaomba na kuamini katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Mungu awabariki.
Asante sana. Kulingana na mashauri ya Wizara ya Afya na wataalamu wa afya, hatutabeba. Naweza mimi labda nina kitu nikampaka mtoto. Jamani, tunajipaka sanitizer hapa, ijapo tuna imani, tuna imani kabisa, lakini mashauri na wataalamu wa afya tuyafuate. Ndio maana tunanawa kila wakati, ndio maana tunajipaka sanitizer, tusije tukaambukizana kwa uzembe. Asanteni, watoto wamebarikiwa vizuri sana. Sasa
Kama una sadaka, weka sadaka yako kwenye chombo.
wekeni sadaka kwenye chombo mkiondoka. Mtapeleka majina ya watoto hawa kwa makarani wa kanisa. Msisahau kwamba mtoto wangu amebarikiwa, naomba cheti chake. Omba cheti kwa karani, cheti kutoka South Nyanza Conference. Cheti hicho ni cha maana sana. Sema mtoto wangu alibarikiwa tarehe hii katika kambi la Ntuzu. Nenda mdai hivyo vyeti kwa makarani wa kanisa, mwende mdai, msiache, ni cha muhimu sana. Kila mtoto aliyefika hapa akadai hicho cheti, mdai cheti kwa karani wa kanisa, mdai kwa nguvu mpaka cheti kipatikane. Na hicho cheti ni cha mtoto, kitamsaidia katika maisha yake, hata akienda vyuo vikuu hicho cheti kitamsaidia. Mimi nilizaliwa labda Bariadi au mkoa Simiyu, nimezaliwa huko, cheti changu cha kuzaliwa ni hiki, au hiki ni cheti changu cha utoto, nilibarikiwa kanisani. Unakuwa na cheti hicho, kitakusaidia hata kama huna cheti cha kuzaliwa, lakini hicho ni cha muhimu, maana kinatolewa na kanisa. Mwendeni mudai cheti hicho kwa makarani na kwa wazee wa kanisa.
Bwana wabariki sana.